Wakazi wa Kibwezi Magharibi, kaunti ya Makueni wamepata afueni baada ya msamaria mwema kujitokeza na kuwanunulia tanki za kuwasambazia maji bila malipo. Mfanyabiashara James Mbaluka amesema alichukua hatua hiyo baada ya kuona jinsi wakazi hao walivyokuwa wakitembea mwendo mrefu kwenda kutafuta maji. Mwanahabari Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Ukimiliki punda katika eneo hili la Kibwezi, kaunti ya Makueni, una bahati kama mtende. Unaweza kusafiri sehemu za mbali kutafuta visima angalau kwa maji ya matumizi. Lakini ole wao wasio na uwezo wa kumiliki punda, maji kwa wakati mwingi yanasalia ndoto.
Kama ni kuchota maji, ulikuwa hakuna kazi ingine unaweza yoyote kufanya.
Hapo mbele tulikuwa tunachota maji na mapunda, tunanunua maji na bodaboda, tunaleta, tunakuwa tuna pesa mingi, yani tunatumia, tunakuwa na expense sana ya maji.
Eneo hili likiwa linatambulika kama eneo kame, mfanyabiashara mmoja amejitokeza kung'amua ndoto ya wakazi wa eneo hili. James Mbaluka ni mfanyabiashara ambaye amejitwika jukumu la kuwasaidia wakazi kwa kuwanunulia tanki za maji.
Hapo mbele tulikuwa tunachota maji na mapunda, tunanunua maji na bodaboda, tunaleta, tunakuwa tuna pesa mingi, yani tunatumia, tunakuwa na expense sana ya maji.
Kiwezekana katika zile sehemu ambayo maji iko mbali na wananchi, tupate njia ya kukaribisha maji kwa njia ya kutumia water boozers.
Kina mama ambao wamekuwa wakitembea kwa muda mrefu kutafuta maji wamefaidi na mpango huo. Mama hao wanasema watautumia muda waliokuwa wakitumia kutafuta maji kufanya mambo mengine ya kujinufaisha.
Tunakuja, tunachota kwa urahisi na tunarudi nyumbani kufanya kazi yoyote.
Tumeweka vikundi za wamama ndio wasimamie hiyo mradi ya kuuza hiyo maji. Ndio sasa katika zile pesa ambazo wanazozipata katika kuuza hiyo maji wanaweza zitumia kufanya table banking, na kuliko kuwapatia pesa na wajui jinsi ya kufanya. Kwa
Maji hayo yanachotwa kwa kutumia malori kisha yanarundikwa kwenye tanki za lita 10,000. Kisha wenyeji wanayapata maji haya kwa bei nafuu. Awali walikuwa wakinunua mtungi wa lita 20 kwa shilingi 25, ila kwa mpango huu mpya kila lita 20 za maji watapata kwa shilingi 10 pekee. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Wish you all the best.